Shoprite.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi, na huu ni mwendelezo wa taarifa za kuachiwa kwake Lengai Ole Sabaya aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai, leo katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi. Kile kilichoelezwa kwamba ni makubaliano yaliyofanyika na mwendesha mashtaka wa serikali NDPP, kafunguliwa kesi nyingine ya jinai ambayo alikiri, kisha akatakiwa kulipa faini kama fidia kwa muhanga shilingi milioni 5, huku akitakiwa kutokufanya kosa lolote la jinai katika kipindi cha mwaka mzima. Sasa leo hii kuna momenti au matukio ambayo ni ya kipekee ambayo yameonekana mahakamani hapa ambayo yanatupa nafasi ya kuyaangazia. Moja kati ya tukio hilo ni kitendo cha mamake mzazi kulia, haijalishi ni kwa uchungu ama kwa furaha, vyovyote wewe utakavyotafsiri. Na Lengai Ole Sabaya akawa anamtuliza mama yake, anamwambia mama, usilie, pole pole pole. Tukio jingine ni namna ambavyo alikuwa akiongozana na Jessica kutokea katika mahakama, hasa ndani hadi nje ya jengo la mahakama. Ameonyesha kwamba yupo karibu na Jessica na Jessica ameonyesha yupo karibu na Sabaya, ikiwa ni mwendelezo wa kuwa pamoja kuanzia siku ya kwanza katika kuzihesabu zile siku 667 ambazo aliishi Lengai Ole Sabaya magereza. Tabasamu, furaha, mazungumzo ya hapa na pale yalikuwa yakionekana, lakini tukio lililovuta hisia za watu wengi pia ni hili. Lengai Ole Sabaya wakati anashuka kutoka katika chumba cha mahakama alipitia mlango ambapo kuna selo ya watuhumiwa na watu ambao wako mahabusu katika jela ya Karanga iliyopo mkoani Kilimanjaro, na kwenda kuwaaga wale aliokuwepo nao katika selo hiyo au mahabusu hiyo muda mfupi kabla ya kupandishwa kizimbani na yeye kuwa huru. Tukio jingine ambalo pia limekuwa la kumbukumbu zaidi ni kitendo cha Lengai Ole Sabaya kabla ya kuondoka alimpungia na kumsalimia mama ambaye anauza chakula eneo hili, ambaye mara zote alikuwa akimpelekea chai asubuhi na chakula cha mchana wakati akiwa na kesi hapa akiwa mahabusu. Hilo pia likavuta hisia baada ya mama huyo kupungiwa kusalimiwa, akasogea karibu.
Mungu akubariki mama. Mungu akutunze sana. Nashukuru sana. Ubarikiwe mama. Mungu akutunze na akulipe. Amen.
Sabaya, unaweza ukazungumza kidogo? Sabaya.
Kesho.
Amekamatwa tena?
Ameshaisha.
Mwisho kabisa Lengai Ole Sabaya akaondoka hapa na gari aina ya Alphard kwenda kukamilisha taratibu za yeye kuwa huru, na amekuwa huru katika maisha yake ya kawaida. Weka komenti yako kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye.
Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.